Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, huko mjini ni kwa moto kweli kweli na mambo kadha wa kadha yamekuwa yakitrend ukiachana na matokeo ya Simba, lakini pia matokeo ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Yapo mengine mengi ambayo yanazunguka sana kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa ambalo linatikisa au linasambaa sana kwa sasa hivi kwa kauli ya kimtaa mtaa, kuna kitu kinaitwa connection. So kuna connection ambayo inazunguka kwenye mitandao ya kijamii ikiwa inamuonyesha au ikisemekana kwamba ni ya GIGY Money, kwa sababu sisi hatujaweza kudhibitisha kwa 100% kwamba yule ni GIGY Money, lakini kwa wewe ambaye kama umeitazama na ukadhibitisha yule ni GIGY Money, basi endelea kuishi na hicho ambacho umekitazama na kukiamini wewe. Lakini hizo video ambazo ni za faragha zinazosemekana kwamba ni za GIGY Money zimezunguka sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kitu ambacho kimempelekea pia yeye mwenyewe kama GIGY Money kuweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat na kuandika ujumbe fulani hivi mzito kweli kweli kuonyesha kwamba hii imeweza kumchukua kweli kweli. Na kama ufahamu, mwanzo wa kuweza kutokea kwa hili jambo lilianza kwa Mange Kimambi. Mange aliweza kumposti GIGY Money na kumsema kwamba amekuwa akijiuza kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato cha kuweza kuendesha maisha yake, kitu ambacho watu walibisha, lakini ndio hivyo akaweza kuvujisha video hizo za faragha zikiwa zinamuonyesha kama inavyosemekana kwamba yule ni GIGY Money na mwanaume mmoja wakifanya mambo ya usiku. Naweza kusema hivi, lakini ule ujumbe ambao ameweza kuandika GIGY Money kupitia ukurasa wake wa Snapchat naweza nikakupitisha ukafahamu ni kwa namna gani ambavyo haya mambo usiombe yakukute, lakini pia nitoe tahadhari pia kwa wewe ambaye umekuwa kwenye mahusiano ambayo unadhani uko safe, usiruhusu mwanaume wako au mpenzi wako aweze kukurekodi wakati mko kwenye mambo yenu ya faragha, mambo ya sirini pale. Usiruhusu sana kuweza kurekodi kwa sababu hujui simu yako ni nani ataishika, simu yako ni nani ambaye ataweza kuona hicho kitu ambacho mmeweza kukirekodi. Lakini mwisho wa siku pia kuna ugomvi, huwezi kujua akili ya mwenzako iko vipi wakati ambapo ana react kuhusu wewe. Sasa tuachane na hayo, ngoja nikupitishe kwenye kile ambacho ameweza kukiandika GIGY Money kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Ameandika hivi: God, I'm tired. I want to rest. When God, I am so weak. God, you say I have to depend on you. Uko wapi? This is too much for me, God. Mungu, najaribu kwa ajili ya huyu binti lakini nimechoka, nataka kupumzika. Inaonyesha kwamba anamwambia Mungu kwamba bwana, nimechoka, natamani kupumzika. Mungu ulisema tuje kwako, lakini imekuwa too much sana, yani imekuwa imezidi sana. Najaribu kwa ajili ya huyu binti lakini nimechoka, nataka kupumzika. Unajua GIGY Money ni mama wa mtoto mmoja Maira, na amekuwa akimpambania kweli kweli. Amekuwa akisema mume wake ambaye ni Moj amekuwa haparticipate kwa chochote kitu kwa ajili ya kuweza kuendeleza matunzo ya mtoto wake. So inaonyesha hapa kwamba kile ambacho amekuwa akikifanya ni kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwanaye, lakini imekuwa too much. By the way, unajua kuna stress inaitwa ya mitandao ya kijamii. Bwana, muombe sana Mungu aweze kukuepusha. Unaweza ukafanya mazuri ukasemwa kwa mabaya lakini pia unaweza ukateleza kwenye mabaya na ukasemwa vile vile. So kitu ambacho nakipitia Gigy kwa kweli, anahitaji kuweza kupata mtu kama mwanasaikolojia aweze kumfanyia counseling, japo ni kwa kipindi fulani vikirefu. Amekuwa ikisemekana kwamba watu wa hapa mjini hasa mabinti wamekuwa wakidanga, kwa lugha nyepesi ambayo imekuwa ikitumika na watu wengi, kwamba watu wanadanga, watu wanahitaji kupata fedha kuweza kuishi ile maisha ambayo ni ya kistaa. Unajua ukiwa star alafu kwa namna moja ama nyingine huna kipato, imekuwa inakuwa ni ngumu kweli kweli. Watu wanataka kuona ukiwa kwenye Range Rover, ukila mavitu fulani vya ghali kweli kweli, mapombe ya gharama ukiwa unakunywa na vitu vingine kama hivyo. So hii imekuwa ikipelekea pia baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwachukulia watu hao maarufu kama ma role model wao kuweza kujiingiza kwenye matumizi mabaya Ya miili yao. Ndo kama hivyo video zinavuja kama video zinavyosemekana ni za Gigy zinavuja na zinamtia stress kweli kweli. Bwana, mimi nakwambia kwamba tunza kile ambacho uko nacho kwa wakati huu, lakini pia heshimu sana faragha yako pamoja na yule ambaye uko naye kwa wakati huo. Huwezi kujua ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea kwa baadaye na kuja kukupelekea ukapata tatizo, lakini pia ukaingia kwenye msongo wa mawazo au kuweza kujiondoa uhai kabisa. Minute official PMTZ_ that is my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi zaidi na taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani utaendelea kuzipata pale. Till next time. Binti, lakini nimechoka, nataka kupumzika. Inaonyesha kwamba anamwambia Mungu kwamba bwana, nimechoka, natamani kupumzika. Mungu ulisema tu tuje kwako, lakini imekuwa too much sana, yani imekuwa imezidi sana. Najaribu kwa ajili ya huyu binti, lakini nimechoka, nataka kupumzika. Unajua Gigy Money ni mama wa mtoto mmoja Maira, na amekuwa akimpambania kweli kweli. Amekuwa akisema mume wake ambaye ni Mo J amekuwa haparticipate kwa chochote kitu kwa ajili ya kuweza kuendeleza matunzo ya mtoto wake. So inaonyesha hapa kwamba kile ambacho amekuwa akikifanya ni kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwanaye, lakini imekuwa too much. By the way, unajua kuna stress inaitwa ya mitandao ya kijamii. Bwana, muombe sana Mungu aweze kukuepusha. Unaweza ukafanya mazuri ukasemwa kwa mabaya lakini pia unaweza ukateleza kwenye mabaya na ukasemwa vile vile. So kitu ambacho anakipitia Gigy kwa kweli, anahitaji kuweza kupata mtu kama mwanasaikolojia aweze kumfanyia counseling, japo ni kwa kipindi fulani vikirefu. Amekuwa ikisemekana kwamba watu wa hapa mjini hasa mabinti wamekuwa wakidanga, kwa lugha nyepesi ambayo imekuwa ikitumika na watu wengi, kwamba watu wanadanga, watu wanahitaji kupata fedha kuweza kuishi ile maisha ambayo ni ya kistaa. Unajua ukiwa star alafu kwa namna moja ama nyingine huna kipato, imekuwa inakuwa ni ngumu kweli kweli. Watu wanataka kuona ukiwa kwenye Range Rover, ukila mavitu fulani vya ghali kweli kweli, mapombe ya gharama ukiwa unakunywa na vitu vingine kama hivyo. So hii imekuwa ikipelekea pia baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwachukulia watu hao maarufu kama ma role model wao kuweza kujiingiza kwenye matumizi mabaya ya miili yao. Ndo kama hivyo video zinavuja kama video zinavyosemekana ni za Gigy zinavuja na zinamtia stress kweli kweli. Bwana, mimi nakwambia kwamba tunza kile ambacho uko nacho kwa wakati huu, lakini pia heshimu sana faragha yako pamoja na yule ambaye uko naye kwa wakati huo. Huwezi kujua ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea kwa baadaye na kuja kukupelekea ukapata tatizo, lakini pia ukaingia kwenye msongo wa mawazo au kuweza kujiondoa uhai kabisa. Minute official PMTZ_ that is my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi zaidi na taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani utaendelea kuzipata pale. Till next time.